Jamal Kunoga, umeibuka na ushindi siku hii ya leo, pengine unaweza kuambia Watanzania siri ni ipi, ingawa gemu ilikuwa inaonekana ni tafu?
Game ilikuwa tafu kutokana na mpinzani wangu alijiandaa naye, na ukizingatia ametoka Super Feza kilo 58, yule jamaa ni kidogo uzito wake upo juu kunizidi mimi. Tumecheza tu ile, unajua. Na siri ya ushindi naamini mimi ni maombi kwanza kwa Mwenyezi Mungu, maombi yalikuwa ya kutosha. Pia nilifanya sana mazoezi brother. Nilijitoa sana, niliamini kwamba hii mechi ni mechi ya kuonekana, ni mechi ambayo nimeibeba Morogoro na nimeibeba Tanzania mabegani. Nilikuja kuwakilisha nchi, nilikuja kuwakilisha mkoa wangu, nilikuja kuwakilisha timu yangu ya Kingston, nilikuja kuwakilisha watu wangu wote wa nguvu walionisupport. Wakina Brazaki, Ruinzo, nawashukuru sana, wamenisupport pakubwa sana mdogo wao. Meneja wangu Kimbeu amenisupport pakubwa sana, nawashukuru. Mwalimu wangu Kinditi ameniandaa pa kutosha. Tuliamini hichi ndio tutakuja kutokea.
Morogoro mabondia wake wameonekana kuwa wanafanya vizuri, tukiona mfano Twaha Kiduku na wewe mnafanya vizuri, pengine siri ya Morogoro ni ipi kwenye mchezo wa boxing?
Ya, unajua mtoto wa nyoka ni nyoka. Mimi baba yangu Kiduku, mimi natokea jimu ya Kiduku ambayo anaimiliki yeye kama yeye. Kwa hiyo mtoto wa nyoka hawezi kuwa mjusi brother. Mimi mtoto wa nyoka lazima niwe nyoka. Tunafanya mazoezi makali sana brother. Si unajua mazoezi magumu, na tunaamini kwamba yoyote anayekuja mbele yetu sisi tunaishi naye. Kwa hiyo lazima muda wote na tunaishi kichampion, tunaishi kama maboxer. Unajua tunavyozungumzia tunaishi kichampion kwamba daily sisi tunafanya mazoezi. Si unajua hatusubiri mechi ndio tufanye mazoezi. Kwa hiyo ndo siri naamini ya kufanya hivi yote.
Pengine Twaha alikwambia kitu gani kabla ya pambano hili?
Twaha yeye cha kwanza alichoniambia, Mwenyezi Mungu akutangulie mdogo wangu. Naamini tumefanya kazi ngumu na huko unapoenda mimi naamini ushindi. Kwa hiyo sitegemei kingine. Kwa hiyo mimi nakuja huku mpaka napanda kwenye ringi, nilikuwa nategemea kitu kimoja, nilikuwa nategemea ushindi tu.
Kuna Twaha anataka ushindi.
Ya, hata nataka ushindi kwamba akaniambia nisirudi Morogoro bila ushindi, hataki sare, hataki kupoteza, si unajua. Kwa hiyo nilikuwa nawaza kama ningetoa sare, ningepoteza, nilikuwa na ndio maana nilipambana kadri ya uwezo wangu nirudi na ushindi.
Baada ya ushindi huu Kunoga, una lipi la kuambia mabondia ambao wanapenda kukuongelea na wanaotaka kucheza na wewe?
Muda wowote brother. Muda wowote, ngumi ndo kazi yangu. Huu mwanzo brother, si unajua. Yaani muda wowote, saa yoyote nipo nganganga yoyote kuna uzito wangu.
Tumeona kwenye raundi ya 4 ulimpiga ngumi mpinzani wako Mkandawile, damu zikaruka na zingine zimekurukia usoni. Pale ulipata feeling gani?
Mimi niliamini kwamba ni mchezo tu, kupasuka ni kitu cha kawaida kwa bondia. Mimi mwenyewe ishatokea shapasuka raundi ya kwanza tu ya mchezo na nikacheza fight ya raundi 6 nikamaliza. Si unajua, na nikaibuka mshindi. Kama rekodi yangu inavyosema sijawahi kupoteza na nimeendeleza ubabe wangu wa kutokupoteza. Kwa hiyo kupasuka kwenye mchezo ni kitu cha kawaida. Mimi mwenyewe nilipasuka nafikiri raundi ya ngapi, baadaye kupasuka tu raundi ya 4 kutokana alikuwa anacheza kidogo kwa fujo, ng'ate na vichwa na mimi nikapasuka. Kwa hiyo ni ngumi jasho na damu brother. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida.
Na pale kwenye kuanguka pale, kwenye kuanguka ilikuwaje? Uliangushwa kwa kuvutwa au ni ngumi ilikupeleka chini?
Yeye alinisukuma, ila mimi ndo nilimpiga ngumi akaenda akawa amehesabiwa knockdown. Kwangu mimi
Mwisho kabisa, mnapoenda kujiandaa na mabondia hasa wa Malawi ambao wanaonekana ni wagumu, ni maandalizi gani ambayo mnayafanya tofauti na mnapopambana na mabondia kutoka nchi nyingine?
maandalizi yanakuwa mimi naamini ni mara 2 na mara 3 na mara 4 na mara 10 na mara zote kwa zote. Yani tunafanya mazoezi magumu. Kama tulikuwa tuna uwezo wa kukimbia kilomita 40, basi tutakimbia hata kilomita 80. Hivyo yani brother. Na ninavyoongea kilomita 40, wewe amini ni kilomita 40 kweli. Tunaenda na kuru. Hivyo.
Una lipi sasa la kuambia wana Morogoro na salamu zipo nazipeleka kwao wana Morogoro?
Mimi wana Morogoro kwanza na cha kuambia cha kwanza nashukuru sana. Najua dua zao nyingi na zimefanya hivi mimi nifanye maajabu kama hayo niliyofanya leo, na nategemea mapokezi mazuri kwao kutokana na walichotarajia nikifanya mimi nimekifanya. Kwa hiyo nasubiri mapokezi yao.
Bongo natamani kukutana na nani baada ya hapa?
Bongo haisemi yoyote. Unajua? Yaani yoyote kuna uzito wangu.
Hata champion Mwakinyo ambaye tunamshuhudia huko nje akipambana na wengine wakubwa.
Yoyote yani kama anaweza kufika uzito wangu apite tu mbele.
Mwakinyo hawezi kwa uzito wake.
Yaani yeye ni uzito mkubwa, kama ataweza kushuka mpaka kufika uzito wangu.
Inawezekana kwa sababu unasema wanaweza kumanage kama ambavyo wengine wana manage na fight na kuwepo.
Ashuke.
Ashuke na uko tayari.
Ashuke. I say hizi ngumi yani shosho, unajua timu Kiduku haina kamwambie nani. Si unajua si magari ya taka, ni lolote linalopita nganga nganganga ngamia atishiwi ukame dada.
Haina hivyo mwambie nani?
Shosho.